Naam jamani, mudhiri asoma uradi, asoma hadithi na asoma peke yake. Sasa si aziki alikuwa soma uradi mimi kama naona kama atasi sijui. Haya, twende, nyanyua sauti usio asikie bwana, usifanye usio na ubinafsi bwana. Tayeb, anasema wa an Amr ibn al-Ahwas al-Bariqi anasema annahu shahida hajjat alwada, alihudhuria hajjat alwada, hija bwana Mtume salama ya kuaga. Na bwana Mtume hija yake ni moja hiyo, lakini inaitwa hajjat alwada kwa sababu pale pale kuna maana neno akayasema, alipoyasema ingine aishiria kwamba ndio anaaga watu. Kwa hiyo hajjat alwada alikuwepo Amr bin al-Ahwas, walikuwa watu wengi sana. Sasa yeye huyu Amri alihudhuria hajjat alwadai maa nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na bwana Mtume. Fahamida Allah, bwana Mtume akatoa hutuba pale, akamhimidi Allah kwanza, wa athna alayhi, akamthibitishia sifa njema zote. Ndio tunavyotumia sisi alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, ndio hizo ni sanaa hizo. Kisha wadhakara, kisha akatoa ukumbusho watu baadhi ya aya za kuwakumbusha, wawaadha, akawaonya watu. Thumma qala, hii ni kifupi tu. Thumma qala, kisha akasema nani Mtume sasa anasema istausu binnisai khairan, takeni wasia kwa upande wa wanawake, wasia wa khairi, yani mkubali wasia. Inakuja istawi kwa kwingine kwa maana ya talab, lakini hapa waliokuwa wengi wanasema sio kwa maana ya talab, ingawa imekuja kwa wazni istaghfara. Kwa hiyo ina maana kwamba kubalini, pia inakuja kwa maana hiyo, kubalini wasia mnaopewa kuhusu wanawake. Wasia gani? Khair, mnahusiwa khair. Sasa mnaambiwa na nyinyi wanaume vile vile, unaona bwana, usije ukaona kwa mwanzo kapanga kwa ufundi Almaji bin Tamia, usije ukaona amri kalikali kule majukumu aliyopewa mke ya mume ukafikiri ba wewe ndio utakayotawala peke yako, yeye hana haki. Ndio kwambia kubalini nasaha za khairi kwa mke. Kwa nini? Fa innama hunna indakum awanu, yani hakika wao wanawake kwenu wamekaa kama ni mateka, kama ni mateka, manake hana nafasi ya kufurukuta. Tunaona hawezi kupewa amri kusafiri peke yake, huku mbele atakuja hata kufunga pia haruhusiwi, imekuwa kama ni mateka. Lakini hata hao mateka pia umeambiwa mtu asimuadhibu kwa sababu ni katika mateka. Asema fa innama hunna indakum awanu laisa tamlikuna minhum shay'a minhunna shay'a, hamiliki nyinyi kitu. Sione kwa kuwa wao wamekaa kama ni mateka yenu, lakini nyinyi hamiliki chochote. Ghaira dhalika, isipokuwa hayo iliyotajwa ambayo ni haki juu yenu. Kuna haki za mke juu yenu, basi ndio hizo, au haki za mke za mume juu yake ni hizo hizo tu, hakuna zaidi ya hivyo. Illa an yatina bifahishati mubayyina, ila akifanya uchafu ambao anaweza kueleza waziwazi kama una uchafu, akifanya ubaya ambao mume aridhiki nao. Fa in fa'alna, sasa akifanya jambo ambalo mume hakumpenda, naona kwa kumtia adabu, fahajuruhunna, wahameni. Sasa unahama pale, kama kitanda wewe, kama kitanda kimoja unaweza kukaa chini, au kama ni mahala pengine utakwenda. Fahajuruhunna, wahameni. Hii ndio hizi taratibu zimewekwa zote ili kuweka mbali talaka. Talaka ni ngazi ya mwisho, talaka ni ngazi ya mwisho, talaka ni ngazi ya mwisho. Anakwenda fahajuruhunna bil madaji, alafu akasema wadribuhunna. Haya pia akisikii pige, lakini dharban ghaira mubarrihin, sio kipigo cha kumtia jeraha, kauvunja mkono, kauvunja jicho, upige ngumi. Kupigana mwenziwa modani, kupigana unaenda kapigana katika uwanja huko, lakini si kupigana mkeo. Mpige kiasi kidogo cha kuweza kumtia adabu, unaona aone kwamba kama kweli kadhalilisha. Lakini bwana, wanawake siku hizi na ukimpiga kidogo inakupiga sana. Ndio jamaa kama ukoko. Nasallallahu salama.
Wanatabia watu wanapokwenda kupeleka posa, mtu kwanza mume anaulizwa na ana tabia gani, ana kazi, ana kazi nzuri tu, hawaangalia je, ana maadili ya Kiislamu na matokeo yake. Na mke naye yuko vipi mchana mwenyewe? Mchana mzuri. Ni familia iliyokuwa vipi? Kama familia watu jeuri jeuri, na yeye akarithi ujeuri. Lakini kama ni familia ambayo ikafundishwa mume atakiwa pia haki zake na hivi, utapata mke ambaye anajua haki za mume. Anasema sasa haya yote na tunasema ni taratibu hizi za nini, za kwamba usirukie haraka haraka kumpa talaka bwana, mara ushamba talaka, mara ushamrudia, mara ushamba, mwisho unafika idadi talaka inakuwa huruhusiwi tena kumrudia. Unakuwa sasa unatafuta tafuta fatwa za huku na huku, utamtafuta Ibn Taymiyyah lipo, utafute Nawawi lipo, ili mradi uhalalishe jambo ambalo kisha haramisha Allah. Sema fa in ata'nakum, angalia maonyo wake, wakitii amri zenu, fala tabghu, msitaki alaihinna, juu yao, sabila, njia. Kama kishatii amri yako basi bana urudi kawaida. Ikiwa tayari kishatii amri yako uendelee nawe kuwa basi sahau ile kishapita, lakini sio hivi tena msununu msununu, useme unaingia, useme unatoka, useme taiba. Sasa fa in ata'nakum, wakiwa watapatieni amri zenu, fala tabghu alayhim, msitaki kwa wao sabila, njia ya kutaka kuwadhulumu. Kwa nini? Inna lakum, hakika nyinyi mnazo wanaume, min nisaikum, kwa wake zenu, haqa, nyinyi mnazo haki zenu kwa wake, mnazo haki zenu kwa wake zenu. Walinisaikum, na wake zenu nao wana haki zao na alaikum, juu yenu haqa. Fa amma haqukum, haki zenu nyinyi waume, ala nisaikum, juu ya wake zenu, fala yutianna furushakum, yani wasikanyage matandiko yenu, asiingie katika familia yenu baina mke na mume mtu ambaye hahusiki, akafanya ubaya, mtu ambaye kwamba takrahuna, nachukia kwenye hiyo. Wala yaadhanna fi buyutikunna, ndio wala usitoe ruhusa fi buyutikum, katika manyumba yenu, liman takrahuna, yani ikiwa mtu ataka kuja nyumbani pale hasiruhusiwe kuja mpaka kwa idhini ya mumewe au mtu yote utamtaka wewe, asije nyumbani kwangu basi. Unaona? Na mtu usimchukia yule ambaye kwamba si katika mahali unamchukia, mtu ambaye ndio kusudi ya kinaya, mtu ambaye hafai nyumbani kwako, mtu ambaye si maharimu yake. Sema wa huwa dalilu, hapa anaeleza Al-Majd Ibn Taymiyyah au nimeruka. Ala wa haquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna, endelea. Zungukeni na haki za wao ni wake juu yenu nyinyi sasa, an tuhsinu ilayhinna, mwafanyie wema. Haki za wanawake juu yenu nyinyi mwafanyie wema. Na nini? Fi kiswat, au mwafanyie uzuri, fi kiswatihinna, katika mavazi yao, wa tuamihinna, chakula. Yaani kwamba unao uwezo wa kumvisha anapotaka, mvishe. Taka nguo hii, taka nguo, si unao uwezo, mvishe anapotaka. Usimdhibiti katika mambo yake, anajua mwenyewe nguo anayotaka hivi na chakula cha kupenda yeye, usimlazimishe. Unaona, utakula haya baadaye, kwani kweli mnakula nini? Kwani mimi nakula ugali na kauzu tu? Hivyo hatuendi. Kama wewe uwezo upo wa chakula kizuri bwana, jamani, kama una uwezo wa chenga basi chenga. Sasa leo umekuletea masharti ambayo Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahu Tayyib, wasema al-Majd wa huwa dalilu ala anna shahadatahu, hapa maneno hayo yote ni dalili kwa ushahidi wa mume alaiha, kumtolea mke bizina, akasema mke wangu mimi namtuhumu kwa zina. Ushahidi huo la tukbal, au ushahidi au haukubaliki, huwezi mpaka waje watu washuhudie. Ukisema hivyo wewe utapigwa rajmu. Alladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhunna thalatha 80 jalda wala taqbalu minhum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Huwezi ukatoa tu ukamtuhumu mwanamke, halikubaliki haraka haraka hiyo. Tayeb.
Asema la tuqbal li'annahu shahida linafsi, kwa maana yake ni kashuhudia nafsi yake mwenyewe. Unaona, kuna mtu kashuhudia kosa kwa nafsi yake mwenyewe, wa bitarki haki, kwa haki yake, wal jinayat alayhi, unaona, na kumfanyia kosa la jinai. Huwezi kujishuhudia kutoa ushahidi wako wewe mwenyewe. Sasa huyu mwanamke kama vile unatoa ushahidi wako mwenyewe hautoshelezi. Na tuendelee.
عن معاوية القشيري أن النبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل: ما حق المرأة على الزوج؟ قال: تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. رواه أبو داود. عن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنفق على عيالك من حوالك ولا تقطع عنهم عصاك أبدا وأنفق وأنفق لله.
Na twende katika hadithi 3215 3215. Hapa kuna wa an Muawiya al-Qushairi. Huyu ni Muawiya bin Iyada. Huyu ni Muawiya bin Iyada al-Qushairi. Ni maarufu sana huko nyuma, mara nyingi unataja sisi hadithi ya Bahz, Bahz bin Hakim an abi an jaddi, unakumbuka eh? Bahz bin Hakim an abi an jaddi, jaddi mwenyewe ni huyu Muawiya bin Hayada al-Qushairi. Manake yeye kapokea hadithi na wote hao wamemdiriki babu yao, baba kamdiriki baba huyo, baba yake huyo Bahz kamdiriki babake, na yeye Bahz kamdiriki babu yake. Sasa kuna hadithi nyingine anapokea kwamba yeye kapokea kwa baba na baba kapokea kwa babu yake, kwa babake. Kwa hiyo naambiwa wa ana abihi an jaddi, kapokea kutoka kwa baba na baba kapokea kwa babu yake Bahz. Bahz huyo babu mwenyewe huyu tunataja hapa leo. Leo kaja kwa bahati nzuri eh. An Muawiya bin Iyada al-Qushairi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wamekhtalifiana baadhi ya wanazuoni sanadi ya huyu Bahz bin Hakim, lakini Yahya bin Ma'in haikubali moja kwa moja, wengine na maneno yao wanasema haya inateremka daraja inakuwa hasan, inakuwa ni sahihi. Tayib, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam saalahu rajul, bwana mtume sasa anaulizwa sasa, kaulizwa swali na mtu, ma haqu almar'ati ala zawji, ni haki gani ya mke juu ya mume? Maana mke naye ana haki zake juu ya mume. Qala tut'imuha thumma idha ta'imta, umpe chakula unachokula, chakula unachokula, sio wewe chakula kizuri mke unampa chakula kibaya, utakuwa sehemu dhaifu. Wataksuha idha ktasait, na unampa mavazi unapokuwa umevaa, yaani uwezo wako wewe nao wa kuvaa nzuri, na mke naye ana haki ya kuvaa vizuri. Sio wewe unachagua vizuri, unachukua zile nguo nzuri nzuri, yeye unambalika manyakunyaku, haiwezekani. Tayeb. Aliposema wala tadrib alwajha, kama ukimpiga bwana unaambiwa kidogo tu umpige na fimbo, lakini usimpige usoni. Maana usoni kuna vitu vingi ambavyo ni hatari, unaweza kumpiga jicho ukamharibu jicho, mtu miti ya watu amekuwa mzima akarudi nyumbani haoni, unaweza kumtoa meno. Yaani katika uso kuna vitu vingi vya hatari, usimpige usoni. Wala tadrib alwajha, tayeb, wala tuqabbih, wala usimwambie qabahakillah. Hii ni dua mbaya, Mungu akujalie una uso mbaya, uso mbaya una tusi nyingi, usimwambie hivyo. Wala tahjuru illa fil bayt. Tumesema kwamba wahajuruhunna fil madaji, kule mwana Qur'ani imeruhusu muhame ikiwa hamsikilizani, bora hawe kulala peke yako katika yale mahesema malazi, unaona. Lakini sio tena uhame nyumba kabisa, ukawa wewe bwana una hatusikilizani, utakaa peke yako hapo, ukamwacha nyumba peke yako, unakaa nje huko. Sasa ushaongeza fitna tena, uko wapi? Ni nyumba ilikuwa na hapo leo kwenda leo hapa itakuwa hujampa haki yake. Ni kuhama tu, kama kuhama kitanda au kuhama chumba cha pili, basi ili kupunguza ile bughdha. Ndio illa fi bait, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Hadithi ya Muadh bin Jabal. Sasa huyu Muadh mwenyewe Jambo anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala: anfiq ala iyalika min tawlika, toa matumizi kwa familia yako. Iyali hapa ni familia, unakusudia mke juu yako wewe, familia ya mke, yani matumizi ya mke yuko juu yako wewe, matumizi ya familia yuko juu yako wewe. Sasa kwambia utoe nafaka ya matumizi ya familia yako min tawlika, kutoka wasaa wako, kiasi ya wasaa wako. Kama unaweza kuwa chakula hiki kizuri kila siku sawa, kama ndio riziki unayo isiwe taklifu, ukaenda ukakopa kwa hawezi kulipa. Kwa hiyo uwezo wako ulionao unatoa matumizi ya nyumbani kwa mujibu wa uwezo wako. Wala tarfa anhum, wala usinyanyue ukaacha mbali kwa wao aswaka fimbo yako. Yaani vipi? Usiache kuwa mkali adaban, ili kutia adabu. Maana hapo familia kubwa, kuna mke, kuna wanawe vile vile. Sasa ukiwa baba huna habari na familia, familia itaharibika. Kwa hiyo tunaambiwa usiweke mbali au usinyanyue fimbo yako. Si kwamba lazima upige, lazima uchape mtu, lazima uonekane baba. Ukiwepo kuna baba kweli, nyumba yenye baba hiyo tofauti na nyumba haina baba. Ndio akasema adaban, kwa adabu, waqifhum fillah, waogopeshe Allah. Maana mtu akifanya kitu wewe mpaka sasa umekaa hujaswali, kutoka nenda msikitini kaswali. Siku hizi bwana, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hapa taufiki kwa sana, tunasali nao swala za subhi, utakuta kitoto bwana kinafika umri hata miaka 15 hakijafika, lakini akikosi sala subhi. Wako vijana kule msikiti Mtoro pale, wakishaswali hawa wanakuja kwa mkono, mimi ni kwa rafiki yao, unaona bwana, yaani inafurahisha watu wanaweza kuwazoesha wao watoto wadogo kumkosa kwamba one week wewe mtoto hujamkosa, anakuja, sitaki kumtaja jina kwa hifadhi Hasan, anakuja baada ya swala, anakuja kwa mkono. Unaona bwana, sasa haya mazoezi toka ya kama mwingine ipo katika dini hataki mwalimu bwana, mpaka upeleke chuoni mtoto, wewe mwenyewe unamuelimisha, unamwelimisha kwa kusomesha Qur'ani, asiswali mpaka nini, asilali mpaka asome baadhi ya adhkari zile zile, kama kafundishwa na nyingine utafundisha mwenyewe. Ndio akasema hapa kwamba aqifhum fillah, waogopeshe watoto na familia yako imogope Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona bwana, tumalizie sasa katika hadithi hizo baki. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, si halali kwa mwanamke, ingawa unaona anafanya toa, lakini pia hairuhusiwi. Si halali kwa mwanamke, yani kwa mke, si halali kufunga na alikuwa mumewe yupo isipokuwa kwa ruhusa yake. La yahillu lilmar'ati, tafsiriwa na hadithi ya chini, la yahillu lilmar'ati an tasuma, haruhusiwi mwanamke kufunga wa zawjuha shahidun, na hali kwa mumewe ni hadhi, yupo mjini hakusafiri, illa biidhni, illa kwa idhini yake. Mimi nafunga kesho, ruhusa. Wa fi riwaya, sasa hii riwaya ya pili itafasiri riwaya ya kwanza. Wa fi riwayati la tasumu mraatu, hafunge, takikani mke afunge, wa zawjuha shahidun, na mumewe yuko hadhiri, kufunga yauman, katika siku moja haruhusiwi kufunga hata siku moja, min ghairi Ramadhan, isipokuwa Ramadhani peke yake, illa biidhnihi, kwa sababu Ramadhani wajibu. La tu'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Ramadhani haina haja kutaka ruhusa kwa mumewe. Yeye kama siku anailipa ya funga ya Ramadhani anafunga Ramadhani mwenyewe, sio kila siku aombe ruhusa, kesho anafunga Ramadhani, hamna kitu hicho. Lakini funga ya sunna lazima aombe, awe nini, awe mumewe, yaani taarifa kwa mume kwa mimi kesho nafunga. Kisha anasema rawahu khamsa ila Nasai. Alafu Al-Majd anasema wa huwa hujjatu liman yamna'aha min sawmi an-nadhr, hii hoja kwa yule ambaye kwamba anaweza kumkataza hadithi hii, anayemzuia asifunge nadhri isipokuwa kwa idhini yake. Nadhri ni wajibu, lakini hapa aliposema illa min ghairi Ramadhan ni nadhri, anasema wa in kana muayyanan illa japokuwa kaainisha kama mimi naweka nadhri siku ya Jumatano mwezi wa kwanza mfungo 6 nitafunga pia, ikifika siku hiyo lazima Atake idhini kwa mume. Bana, yeye mimi nilikuwa nimeweka nadhiri mume wangu kwamba ikipata haja hii mambo yangu yakienda sawa, Jumaa au Alhamisi ya kwanza katika mwezi wa mfungo tano mfungo sita nitafunga, ishafika kesho nafunga. Sasa kila mtu afanya vyake vyake, vile ndio maisha vipi yani? Lazima kuna ushirikiano baina nyumba, katika baina wawili katika nyumba kama hii. Hapa tumemaliza mlango wetu wa hisani. Kwa hiyo twende katika kusubiri babu nahi musafiri. Haya, pengine hapo zote katika tuendelea na katika akhlaq zitakazopatikana katika nyumba baina ya mke na mume. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim sallallahu alaihi wa sallam. Wallahu a'lam.